Taarifa kutoka ikulu ya Marekani ya White House na makao makuu ya ulinzi wa Marekani Pentagon inasema iko katika maandalizi ya kutuma kikosi cha dharura kwa ajili ya uokozi wa raia wake nchini Sudani. Marekani itatuma kikosi chake Khartoum kikitokea nchini Djibouti ambako kuna kambi zake za kijeshi katika ukanda wa Afrika Mashariki na pwani ya Bahari ya Hindi iliyopo Camp Lemonnier, Djibouti, maili 700 kutoka Khartoum nchini Sudani. Mapigano yanaendelea nchini Sudani kati ya majeshi ya serikali ya Sudan Ahmed Forces yakiongozwa na kiongozi wa serikali ya mpito Jenerali Abdel Fattah Burhan dhidi ya naibu wake ambaye ni kiongozi wa wanamigambo wa Rapid Support Forces Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Kumekuwa na sintofahamu ya mapigano hayo baina ya majenerali hao wanaowania madaraka waliofanya mapinduzi mwaka 2021, huku watu zaidi ya 330 wakikadiriwa kuuawa na maelfu kujeruhiwa. Uharibifu wa mali za umma na binafsi umefanyika katika mji mkuu wa Khartoum, huku uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum ukiwa umeshambuliwa na ndege kuharibiwa. Mbali na juhudi za kiusalama na kidiplomasia kutoka Umoja wa Mataifa zinazoendelea kufanyika, nalo Baraza la Amani la Umoja na Usalama wa Nchi za Afrika linaendelea kutatua mgogoro huo. Endelea kufuatilia The Dodoma Post kupata habari adhimu za kitaifa na kimataifa kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube.